Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa upande wake itaendelea kutekeleza azma yake ya kuimarisha ustawi wa wananchi kwa kuendelea kufanya maboresho ya mifumo, ufuatiliaji na usimamizi wa masuala ya ustawi wa jamii, sambamba na kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa afua mbalimbali na kukiwezesha chuo chetu cha ustawi wa jamii kutoa elimu iliyo bora inayolenga kuimarisha jamii yetu kwenda kama ambavyo tunatarajia. Nitoe rai kwa washiriki wote kuwa mbali na mjadala huo utakaofanywa, ipo haja ya kufanya tathmini ya mfumo mzima wa malezi na makuzi ya watoto na vijana, ambayo ndio msingi mkuu wa kukuza maadili katika jamii. Malezi na Watanzania wote kwa ujumla, kila mmoja ashiriki katika kulinda haki na ustawi wa watoto wetu. Hii ndio nguvu kazi ya taifa letu, na hivyo basi ulinzi na usalama kwa watoto hawa ni jukumu letu sote. Na mtakumbuka kauli mbiu ya mke wa rais wa awamu ya 4, Mama Salma Kikwete, alikuwa anasema mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio. Kila unapomuona mtoto yeyote wa Tanzania, wa kiume au wa kike, huyo ni mwanao, huyo ni wako. Akipata tatizo unawajibika kumhudumia hapo hapo. Kwa hiyo sasa na sisi tutoke na kauli mbiu hiyo kama Watanzania, na tukifanya hivyo tutaweza kuwalinda watoto hawa, wataweza kupata haki zao katika umri huo wa utoto na ujana ambao wanao. Wanahitaji miongozo yetu ili wafike hatua